Yes, hello ndugu zangu, what is taking over? Hopeful mko sawa sana bana. Sasa mimi nina story na si story tu, lakini pia ni tetesi ambazo zinaendelea, na tetesi hizi ni tangu yalipomalizika mashindano ya BSS msimu wa 16 mwaka huu wa 2026. Ni kuhusu mahusiano ya Mr wa Drama ambaye yeye kwenye BSS alishinda kama best comedian wa mashindano yale ya BSS, lakini na huyu mshindi wa General namzungumzia Praise mtoto wa Museveni Yoweri Kaguta kutoka kule Uganda 256. By the way, tangu wameshinda ile tarehe 12 mwezi Julai, hope, ilikuwa ni kama Jumapili, kitu kama hiko usiku wa kuamkia Jumatatu, something like that. So kuanzia pale bana, siku zilivyoendelea, muda kidogo ulivyoendelea, imeonekana kwamba kuna mahusiano ya kimapenzi wanayo Praise Wisdom na Mr Wadrama kutoka Mbeya. Sasa as we know na tunakumbuka hivyo kwamba Praise alishinda gari Mazda, alishinda pia milioni 50 za Kitanzania na vizawadi vingine kedekede, lakini pia Mr Wadrama yeye alipewa mifuko 1,000 ya simenti, akapewa kiwanja, akapewa milioni 5 na mazagazaga mengine ya hapa na pale. Kama unavyojua even leo wameenda zao kucheki ya mchezo kule ya Zanzibar. So hilo ni shavu ambalo wanapewa washiriki au tunasema ile top 10, wale wa juu zaidi kwenye yale mashindano ya BSS. So kabla hatujaendelea kuongelea hiki kitu ambacho kinaendelea juu yao Mr. Wadrama pamoja na Praise Wisdom kutoka Uganda. Sasa what you have to do, fanya usubscribe hapo then you like, lakini pia utaweka maoni yako, lakini pia jaribu kushare kwa ndugu zako kupitia WhatsApp, Facebook na mitandao mingine ya kijamii ili aweze kuona kile kitu ambacho kinaendelea this time around. Bwana, hii ni Mega Media Tanzania, chaguo lako lililo sahihi kabisa, na mimi ni Balama TC, Balama Tanzania, mfalme wa Positivity. Sasa tuendelee na story hii hapa bana, wanaweza wakawa wamejificha kwenye maudhui au kutengeneza content, lakini most of time wameonekana wako pamoja, na si baada ya kumaliza mashindano tu, lakini pia hata kabla ya kumalizika kwa mashindano haya ya BSS msimu wa 16 walionekana wako pamoja. Kuna baadhi ya videos, ikikuwa ni video za uchi, basi tungesema picha mjongeo zimevuja, lakini hizi ni videos ambazo ziliwaonyesha wakiwa pamoja. Sasa kuna content kama tatu nne ambazo wamezitengeneza pamoja. Content ya kwanza ilikuwa ni ya kugombania gari. Wadrama alikuwa kwenye gari ambayo hiyo Mazda ambayo ni ushindi au ni zawadi ambayo alipewa Praise, lakini baada ya kuingia kwenye gari, kabla Praise anataka kuingia kwenye gari yake, akamkuta Wadrama akasema, "Why Wadrama, what are you doing? What are you doing, man?" Wadrama akasema, "Jamani, si tulikuwa wote, mbona unaanza kunikataa baada ya mashindano kuisha, eh? Baada ya kupewa hizo milioni 50 na hii gari, unaanza kunikataa. Tulikuwa ndugu, lakini mwisho wa siku unaanza kunikataa." Sasa hii ikatupatia somo kidogo kwamba kuna watu wengine kwenye mafanikio wanatutupa, mafanikio yao wanatutupa, lakini kwenye hustles, kwenye mapambano ya hapa na pale tunakuwa pamoja. Mwisho wa siku wao wakitangulia kufanikiwa, as you know kwamba hatuwezi kufanikiwa sawa. So we took it out na tuliliweka pembeni. Sasa kuna content nyingine ambayo waliifanya Wadrama akasema kwamba bana, mama mtu, sasa umeshinda milioni 50, umeshinda gari, mi nimeshinda kiwanja, nimeshinda mifuko 1,000 ya saruji, nimeshinda milioni 5. Sasa tutaviunganisha sisi kama familia na tutavitumia kwa pamoja. So ile ilikuwa ni kama funny moment ambayo Praise Wisdom alikuwa anayo. By the way, Praise anajua Kiswahili kwa asilimia chache sana, so kitu ambacho kimenishangaza pia, kwa nini Praise, mwanadada kutoka Uganda, anakijua Kiswahili kwa uchache sana, just a little bit, wenyewe wanasema kwa asilimia ndogo sana ndiye anakijua Kiswahili, I mean. Sasa anaelewa baadhi ya maneno ya Kiswahili ambayo anazungumziwa, lakini pia amekaa sana Tanzania kwa muda mfupi kwa nafasi yake na yeye, lakini pia alizungumza kwamba atatarajia kurudi Tanzania. Lakini pia kuna content ambayo wameifanya siku ya leo. Hii ni content ya tatu ambayo inaonyesha kwamba una ukaribu juu yao. Content ambayo wameifanya leo, bila shaka nitakuwekea hapo, utakuwa unaiona kwenye display inapita hapo. Wadrama akasema kwamba bwana, just imagine nimeshinda milioni 5, nimeshinda kiwanja, nimeshinda mifuko 1,000 ya simenti, nimeshinda milioni 50, nimeshinda na gari mpya aina ya Mazda. Hizo ni zawadi ambazo ni muunganiko wa zawadi za watu wawili, Wadrama na Praise Wisdom. So it was like moment fulani ya kimapenzi ambao walikuwa wanaionyesha. Sasa wao wamejificha kwenye kivuli cha content au kivuli cha kutengeneza kazi, lakini kuna inasadikika kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea juu yao, na kama hii kitu ni kweli, sasa tutaizungumzia katika engo ya ukweli, katika face ya ukweli ya uhalisia ambao kama upo unaendelea juu yao. Kama kweli basi Wadrama anaopoa kile chombo. By the way, atakuwa ameopoa chombo moja bora sana bana. Tunamuona, mimi naamini kwamba ukiachana na vile vitu ambavyo amevishinda na mafanikio ambayo ameyapata, muonekano wa Praise Wisdom ni muonekano ambao ni ndoto ya kila mwanaume ambaye ana ndoto za kumiliki. Ya, wana malengo ya kumiliki mwanamke mzuri, mwanamke ambaye anaonekana, mwanamke ambaye anatambulishika. Unajua kuna pisi nyingine ukishapita nazo bana, hata hazitambulishiki. Ukipita kwa washikaji unamwacha atembee mbele, alafu wewe unasogea kwa nyuma, unafanya kama mpo na njia tofauti, njia mbili tofauti. Lakini mwanamke ambaye anatambulishika, unaweza kutembea naye pamoja, ukahang naye, ukajisifia, ukamposti. Kuna pisi ambazo hazipostiki mwanangu, hata akikulazimisha umposti utalazimika tu kwamba uweke ile aone peke yake, kama ni status, WhatsApp status, utaweka tu pisi aone peke yake hiyo post ambayo umeipost. Nadhani wengi tumefanyia michezo hii hapa, lakini pia sisi wengi tumefanya hiyo michezo. Sasa Praise by the way ni moja kati ya watoto wazuri sana. Sasa kama ikitokea kweli Wadrama na date na Praise, of course itakuwa ni mbegu nzuri sana ambayo anatuletea. As you know, Wadrama ni Mbongo, lakini pia Praise ni bibie kutoka Uganda, so ni mchanganyiko wa mbegu mbili tofauti, 255 lakini pia na 256. By the way itakuwa ni kitu poa sana. Sasa hizo ni tetesi, hizo ni romance wenyewe wanasema, ambazo zinaendelea pia kupitia mitandao ya kijamii na ukipitia comments pale, watu wengi wanadai kwamba bana, bwana, kama ukimwacha arudi Uganda salama utakuwa umezingua sana, utakuwa umekiuka ile misingi ya kiwanaume. Wanasema kwamba kwenye kikao cha wanaume utakiwi tena kuwepo. Kama unavyojua wanaume waga hawapendi sana mwana azingue kwenye engo kama hiyo hapo. Mimi hapa nitakusomea baadhi ya maoni machache sana ambayo yalionekana kwenye ile posti ambayo alikuwa ameposti au Wadrama siku hii ya leo, ni kama masaa 6-7 yamepita kutoka hivi sasa. Huyu hapa anaitwa Juma Jicho, anasema usile jao miaka 17, ameandika tu 17. By the way, as we know, Praise Wisdom ni mwanadada mdogo sana mwenye umri wa miaka 17, means kwamba hata miaka 18 ya utu uzima hajaifikia, lakini watu hawajali, wanasema kwamba embe ambalo halijaiva linaliwa na chumvi, halisubiriwi mpaka liive. Hilo linaweza likaliwa na nyoka, likaliwa na wadudu, likaliwa na nyenyere na vitu vingine kama hivyo hapo. Lakini Mina Ali anaangua emojis za kicheko. Huyu hapa mwingine anaitwa Dembe Creative anasema mke wako huku Chunya anakupigia simu haupokei. Hii hapa ni funny comment ambayo amecomment huyu mdau na kusema kwamba mke wako huku Chunya. Kama tunavyojua Mr. Wadrama ni mshikaji kutoka Mbeya huko. Sasa anaambiwa kwamba mke wako huku Chunya baada ya kushinda, baada ya kuwa star huko Bongo, anakupigia haupokei simu. Huyu hapa anaitwa Official Boneka, msanii huyu anasema umeshinda vingi baba, yaani kwamba umeshinda vitu vingi sana, mamilioni 50, mamilioni 5 ya viwanja, mifuko 1000 ya saruji, vitu vingine kama hivyo. Hapa anaitwa Iris anasema kwamba umejishindia na mshindi, ni kwamba jamaa ameshinda na mshindi yani bwana, imekuwa noma sana. Wadrama anajibu anasema kwamba mama anakuletea kadi bwana. Huyu hapa anaitwa Kigugumizi, huyu ni comedian pia kutoka Mbeya, anasema hala, ni mwenzake wametoka mbali sana, unajua wametoka far away kutoka Mbeya huko kutengeneza maudhui, lakini mshikaji nyota yake imeng'aa this time around na anaonekana kama star na ni star kweli, so uongo, sio kitu cha kupingika. Huyu hapa anaitwa King wa Afrika anasema kwamba teketeza baba, Januari sio mbali, utatangaza paka matangazo ya miogo soon, niko pale na kusubiri mema ameweza kutabiriwa. Huyu hapa anaitwa Bless the Ghana anaangua emojis za vicheko. Huyu hapa anaitwa Didas Hills anasema kwamba eti tunateketeza fedha. Hiko ni kitu ambacho kimemfurahisha pengine Didas Hills. Mdau huyu kutoka huku mtandao wa Instagram. Huyu hapa anaitwa MC Mrope anasema mbona kama unakabia kwa juu mwanangu. Lakini huyu hapa anaitwa Cox Dawa Yao anasema wife tena. Cox anashangaa imekuwaje? Huo mchakato wa wife umetokea wapi? Kwa sababu mchakato wa wife ni mrefu kweli kweli, kutoka kwenye friendship, courtship, mpaka kufunga ndoa za kanisani, mpaka watu muitane mume na mke, ni kipengele kirefu sana. Sasa huyu hapa anaitwa Gary Khan anasema homeboy huyu yule pale anakaa fresh kabisa. Huyu hapa anaitwa Balcon Boy anasema nyie tukiwachekea mtakulana. By the way, ni funny comment ambayo ameitoa Balcon Boy 7. Huyu hapa anaitwa Husna Muhogo anasema sasa hivi umekuwa kama bodyguard, kila sehemu upo naye baba. Bwana hiyo anasema hakuna kuachia ngazi, yani kila sehemu ambayo anapita make sure unapita naye, usiache mchele uanguke kizembe. Huyu hapa anaitwa Osborne Musa anasema kitu listi. Michongo imekaa kama hivyo hapo. Hapa anaitwa Matungo Senior anasema Anapaka tu malaika. Hiyo ni maneno ambayo aliongea Mr. Wadrama yakamfurahisha Matungo Senior. Huyu hapa anaitwa Fudenge OG anasema kwamba tume kupa baraka kijana, fanya maajabu, Kiganda na Kisafwa kinaendana tu mbona. Huyu hapa anaitwa Dr. Salma Clinic anasema wavumilieni wanaume, wakijipata watakula na nyie. Haya, Wadrama akavunja agano. Huyu hapa anaitwa Badalu Official anasema kwamba naona umenishinda, naona umeshinda vyote baba. Huyu hapa anaitwa Micho de August anasema kwamba we jamaa upo serious hivi? Huyu hapa anaitwa Jigaja anaangusha emojis za vicheko pale. Huyu hapa anaitwa Judika Xavier anaangusha emojis za kucheka na kusema Mbeya hatoki mzembe mzembe. Huyu hapa anaitwa Big Mantalik anaangusha emojis za kicheko, lakini huyu hapa tumsome wa mwisho anaitwa Kaka unatuwakilisha, anaitwa MC Nehemia anasema kaka unatuwakilisha vizuri sana. Amemalizia kwa namna kama hiyo hapo. So hiki ni kitu ambacho kinasemekana na ni kama tetesi ambazo zinaendelea juu ya comedian huyu, lakini pia mshindi wa BSS msimu wa 16 wa mwaka huu 2026. So all in all tunaelewa kwamba kama kitu kikiwa vizuri bana, kama Wadrama kweli anaopoa mzigo, by the way itakuwa ni noma sana bana. Tunapenda funny moments kama hizi hapa actually. Kwenye maisha wanasema kwamba we live once na tukiondoka haturudi. Watoto na pombe ni vitu ambavyo vinaendana by the way, so kama unaweza kuvitumia vyote vitumia, lakini usivuke mipaka pengine ya nchi, lakini pia usivuke zile amri au sheria za Mwenyezi Mungu, kwa sababu itakuwa ni makosa ya sana. We live once na tukiondoka haturudi. So ukipata muda wa kuenjoy, ukipata time ya kuenjoy, just enjoy yourself. Maisha ni mafupi sana na tukiondoka haturudi. Bwana, hii ni Mega Media Tanzania. Bwana, kwa funny trends kama hizi hapo unazipata hapa Mega Media Tanzania, lakini pia taarifa nyingine zote kisiasa, kijamii, kimichezo na kila kitu bana utakipata hapa Mega Media Tanzania. It's your boy Balama TZ, Balama Tanzania, na hii ni Mega Media Tanzania. Kote tu follow, tunapatikana kama Mega Media Tanzania.
Wewe si unajua kwamba mimi wamenipa nanilia, hata kama hujui Kiswahili lakini naomba unielewe, sawa? Wewe unafahamu kwamba mimi wamenipa kiwanja na simenti, si ndio?
Si ndio?
Eh?
Mm.
Yeah. Sina nondo. Sawa.
Sawa.
Yeah, so I have you and you give me 20 million.
Mi.
Yeah.
Mimi.
Eh. Eh, yani wewe unipe mimi hela. Sasa usicheke, yani niko serious, nyumba inatakiwa iishe ile. Sawa. Aidha tuuze hili gari mamangu, au unasemaje? Sasa wewe si unasoma mama? Hmm?
Mm?
Wewe si unasoma?
Nasoma.
Eh.
Mi.
Eh.
Nasoma.
Eh.
Yes.
Sawa, ndo nasema tuuze hii gari, sawa. Umesikia? Tuuze hii gari
Mm.
ili mimi nimalizie nyumba. Wewe unataka mimi niendelee kupanga daa jamani? Unafahamu vyumba vya daa ambavyo ni bei, madalali wanavyolinga.
Mm.
Yaani cameraman, hebu jaribu kuongelea Kiingereza huu, unaona kama tunashindwana, mwelekeze.
Huwezi kupiga namna hiyo.
Nondo hazitoshi.
Ah ah.
Nondo hazitoshi, yani simenti ni nyingi kuliko nondo.
He's rich. He's rich. He got money. How much? How much?
Na 10, 10, 10, 10 milioni.
Ah, 10 million.
Eh?
He's rich.